Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi kana biibadihi khabiran basira wa tabaraka alladhi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa kamaran munira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ama ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Habibi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika jambo la msingi la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunahusiana katika kumcha Allah kwa sababu ndipo yalipo mafanikio. Kwa hivyo ili tuweze kupata mafanikio, yatupasa kila mmoja ashikamane na njia hii ya ucha Mungu. Kwa hiyo yote mwenye kushikamana na njia hii ya ucha Mungu ndiyo njia ya kumpeleka yeye peponi. Kinyume chake sasa, mwenye kujizuia na jambo hilo, bimaana ametafuta yeye mwenyewe moto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam, atufanye sote tuwe ni wenye kufuata maamrisho yake na kujizuia na makatazo yake. Ama ndugu zangu katika imani, ni ipi hukumu ya mtoto ambaye baba yake alimwacha bado hajazaliwa, yupo katika tumbo la mama yake, bimaana akasafiri kwenda kutafuta maisha nje ya nchi, bimaana katika nchi za ughaibuni, Saudia. Baba akamwacha mkewe bado hajajifungua, kenda kutafuta maisha. Baada ya muda mke kajifungua. Baada ya kujifungua akaja tena kakaa, baada ya muda kidogo tena akaja akajifungua mtoto wa pili. Baba huyu akasikia. Baada ya kusikia kwamba mkewe kajifungua tena mtoto mwingine wa pili, hakusema chochote, hakuthibitisha kwamba huyo ni mtoto wake wala hakukanusha. Umauti ukamkuta huyo bwana. Je, hukumu ya huyu mtoto ikoje? Atafungamanishwa na huyo baba? Na je, inapaswa kurithi mtoto huyo? Hapo hukumu yake ikoje? Kama mimi na wewe haraka haraka unaweza kusema bwana baba kapigwa. Haraka haraka unasema baba kapigwa kwa sababu umezaliwa mtoto wa kwanza. Baada ya kuzaliwa mtoto wa kwanza, mzee yuko Saudia anatafuta maisha. Unakuja kusikia bwana mkeo tena kajifungua tena, bwana kajifungua tena mtoto wa pili. Inakuwaje hapo hukumu yake? Idha safara shakhsu, pindi akisafiri mtu min Tanzania, ametoka katika nchi ya Tanzania, mathalan ila albiladi Saudia, mfano akaelekea katika mji wa Saudia. Mathalan mfano, wataraka zaujatuhu hamila, akamwacha mke wake hali ya kuwa yupo katika ujauzito. Thumma wada'at zaujatuhu, kisha mkewe akajifungua. Baada ya kumwacha yupo katika ujauzito, kisha mkewe akajifungua. Wa baada muddati wada'ati, na baada ya muda kupita, wada'ati marata thania, kisha mwanamke huyo akazaa tena mtoto mwingine wa pili baada ya muda kupita, baada ya kitambo kupita, mke akapata tena mtoto wa pili, marata thania, akazaa tena mtoto mwingine. Sawa. Wa shakhsu lam yarji'u baada safarihi, na mtu huyo bado hajarejea kwenye safari yake kutoka Saudia kuja zake Tanzania. Dhalika ila an mata dhalika shakhsu, anasema mpaka alipokufa mtu huyo. Sawa sawa, bimaana hajamuona yule mtoto aliyezaliwa. Lakini pia wakabla kana kad samia, na kabla ya kufa alishasikia kwa watu, watu wapo bwana, bwana mkeo ulimwacha na ujauzito alizaa bwana, lakini baada ya kuzaa kakakaa bwana, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, Mwezi wa tatu bwana kazaa tena mtoto mwingine, au mwezi wa nne kazaa tena, umekaa kaa kidogo bwana kakaa tena akaja akazaa mtoto mwingine. Yule bwana alisikia lile jambo. Baada ya kulisikia anasema walam yanfi, wala hakukanusha. Walada thania walam yuthbituhu, na pia mtoto huyo wa pili hakuthibitisha kwamba ni wa kwake au sio wa kwake. Alisikia, hakukanusha wala hakuthibitisha mtoto huyo wa kwake au sio wa kwake. Fahal yalhaquhu hadha alwaladu wa yarithuhu am la? Je, ni ipi haki ya huyo mtoto kwamba je bwana huyo itafungamanishwa kwamba huyo ni mtoto wake, na je mtoto huyo atarithi kwa baba yake? Na aliyekuwa baba alisikia, baada ya kusikia hakukanusha wala hakusema chochote kile, umauti ukamkuta. Majawabu yake sasa, maana mambo haya yanatokea kweli, tunasafiri tunatoka hapa tunaenda kutafuta, inaweza katokea jambo hilo. In kana hadhihi zawjatuhu, ikiwa mwanamke huyo wada'at alwaladi thania, amemzaa mtoto huyo wa pili, bisittati ashhuri fama dunaha falwaladani, ikiwa amemzaa mtoto huyo chini ya miezi sita, chini ya miezi sita, bimaana sio juu ya miezi sita, chini ya miezi sita. Tufahamiane hapo. Alizaa mtoto wa kwanza, baada ya kuzaa mtoto wa kwanza hakukaa sana, akazaa mtoto mwingine wa pili, lakini chini ya miezi sita, hakuzaa juu ya miezi sita. Hapa kabla ya miezi sita haijesha. Sawa sawa. Sasa sheria inahukumu vipi? Anasema huyo mtoto, anasema falwaladani tauamani, hiyo itahesabika kwamba hawa watoto ni mapacha. Yalhaqani warithani, wanafungamanishwa na yule baba na wana haki pia ya kurithi, ikiwa ni chini ya miezi sita. Watoto hao wanajulikana ni mapacha na wana haki pia ya kumrithi huyo baba kwa kitu chochote kile kama watoto wake. Sasa wa inkana wadhati thania, ikiwa kwamba wadhati thania amezaliwa huyo mtoto wa pili bima fauka sittati ashuhuri, juu ya miezi sita. Bima fauka sittati ashuhuri, juu ya miezi sita. Ikiwa mtoto huyo amezaliwa juu ya miezi sita, maana miezi sita ishapita, kwenye mwezi wa saba huko ndio kaja akazaliwa mtoto huyo, mwezi wa saba wa nane, sheria inahukumu vipi? Falwaladu thani, huyo mtoto wa pili, la yalhaquhu, hafungamanishwi na huyo baba, wala yarithuhu, wala hamrithi huyo baba, sawaun, sawa sawa. Sasa athbatahu au nafahu, sawa sawa. Sasa iwe kwamba amekuja akathibitisha au amekanusha au hakukanusha, bimaana kwa kuwa yeye alikuwa hakufika, alikuwa katika nchi za nje na umauti ukamkuta. Sawa sawa. Sasa iwe kwamba amethibitisha au hajathibitisha, sheria inahukumu kwamba mtoto huyo hafungamanishwi na huyo baba na wala hamrithi huyo baba. Na uthibitisho anaelezea walkhabaru, anaelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema alwaladu lilfirashi, mtoto ni yule ambaye anapatikana katika njia ya kitanda, bimaana yule anayepatikana kisheria. Walil ahiri lilhajaru, na mzinifu ni yule ambaye mwenye kuzuiliwa. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Hapa tumezungumzia kwa kifupi haki ya yule mtoto ambaye anayepatikana katika masala haya. Kwa hivyo kila mmoja insha Allah afuate kile tulichokizungumza, kina maana kwetu, na haya mambo yanatokea katika mitaa. Mwisho wa siku watu kunapotokea mkanganyiko, watu hawajui kwamba wafanye vipi, wafuate kipi, waache kipi. Lakini uthibitisho kwamba ikiwa mtoto huyo amepatikana chini ya miezi 6, amezaliwa chini ya miezi 6, sheria inahukumu kwamba hao ni mapacha. Ikiwa ni juu ya miezi 6, basi sheria inahukumu kwamba huyo mtoto hatomrithi huyo baba wala hatofungamanishwa na huyo baba. Wa hadha, salamu alaikum ala manittabaa alhuda.